Ukalie unafanya mashirki, makosa makubwa makubwa, eti kisa umezaliwa na wazazi Waislamu, eti utakwenda peponi? Ndugu zangu, haijalishi, lazima uhukumiwe. Asikudanganye mtu, kila mtu atahukumiwa kwa yale aliyoyatenda. Kwa hiyo ndugu zangu, hata mtume tunampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakufunza watu kwa staili hiyo, hakufunza watu kwa kuwatukana, aliwafunza watu kistaarabu na kiungwana. Baadhi ya Waislamu mnajionaga yani wewe kuitwa tu Muislamu wewe ni wa peponi. Nani alikudanganya? Ndugu zangu, toweni hiyo akili kwenye sensi zenu. Ukalie kuwa mzinifu, ukalie unateta, ukae unazini wake za watu, waume za watu, unaziniwa, unaiba, unadhulumu, unaroga, unafanya nini, eti utaenda peponi kisa unajiita Muislamu? Na baadhi ya Waislamu kuna walevi, kuna baadhi ya Waislamu hata siku ya Idi wanalewa. Ndugu zangu, tusihukumiane. Tukisema tuhukumiane, ndugu zangu, hakuikaliki. Kwa hiyo kila mtu a mind their business. Mind your life business, you understand? Mimi kitu tu naona kama mko wrong baadhi ya Waislamu kukashifu wenzio kwa jina. Unawakashifu, nasema msileni chakula cha Wakristo sababu ni makafiri, ni manaswara. Ndugu zangu, chakula ni chakula, kikishapikwa labda nguruwe au imechinjwa kinyume na kumtaja Mwenyezi Mungu, na uwezo ukawaendea kwa staili hiyo, lazima uende kwa staili ya kiheshima. Kwa nini wao wanakula wali wenu siku ya Idi? Mnakula nao wali, mnakula nao, mnafanya nao party sikukuu. Love each other guys, life is too short. Love yourself when you can love each other. Hakuna mambo ya religion kwenye jamii. Toeni mambo ya religion, toeni mambo ya dini kwenye maisha ya watu. Toeni politiki. Naona inakuwa kama politiki ya dini. Msiweki dini kwenye mapolitiki yenu.